Masaa matatu yaliyopita Simba Sport Club waliweza kuondoka jijini Dar es Salaam na kuelekea jijini Mbeya ambapo kikosi kiliweza kuondoka na wachezaji wote wakiwa wako salama kabisa. Yote kwa yote ni Jumapili wanao mchezo. Sasa basi masaa mawili baadaye basi waliweza kufika salama kabisa na walitua jijini Mbeya wakiwa salama kabisa na kikosi kiliweza kufanyiwa mapokezi ambayo haijawahi kutokea na wamefanyiwa mapokezi makubwa sana pale Mbeya wakisubiri kushuhudia kabumbu ambalo litaenda kucheza Sokoine pale Mbeya City akiwa anamkaribisha Simba Sport Club. Wameweza kufika salama katika uwanja wa kimataifa wa Mbeya na ndege ambayo ilikuwa ni ya Katavi. Kwa hivyo basi Simba Sport Club Tanzania imewafikisha salama kabisa na wanatarajiwa basi kuweza kuelekea sehemu ambayo wameandaliwa na watafanya mazoezi pia jioni hii hapa and then pia kesho watajitahidi kwa ajili ya kufanya mazoezi na siku ya Jumapili basi ndo mchezo utaenda kuchezwa ukiwa ni mchezo wao wa 13, raundi ya 13 wenyewe ndo wanaenda kucheza dhidi ya Mbeya City, huku basi Simba Sport Club ikiwa katika nafasi yake ya tatu na ikiwa inahitaji basi kurejea pale kileleni. Simba Sport Club kama ambavyo wana hamu kubwa sana kuanzia mashabiki mpaka wao wenyewe kuweza kutetea ubingwa wao, lakini pia wanatamani kuweza kumshusha Yanga pale, ambaye pia Yanga siku ya kesho ataenda kumenyana na Mwadui Football Club kule Shinyanga. Bana, ndo hivyo tena, mchezo huo unasubiriwa kwa hamu, Simba akiwa anasubiriwa kwa hamu sana na wadau mbalimbali wameweza kuwapokea pia kwa kupitia comment wakifurahi sana. Mtalima yeye anakuambia kwamba kikosi kipo mikono salama on fire. Huyo hapa anasema kwamba kikundi cha haya bwana. Huyo hapa anasema kwamba chama la wana, mwingine huyo hapa anasema City. Huyu mwingine anasema kwamba hivi Tanzania hawawezi tukodishia ndege moja kwa msimu. Mwingine huyo hapa anasema kwamba haya bwana. Hayo maswala bana huku sisi hayatuhusu. Huyo hapa anasema kwamba amini aminia. Huyu mwingine hapa watu wakiwa wametoa emoji za kushukuru na fire fire, strong kwa sana. Mwingine huyu hapa akisema kwamba mabingwa wa nchi Simba. Huyu hapa anasema kwamba hawa nao wapande hata ungo, maana ndege zishawachosha. Mwingine huyu hapa anasema amen. Huyu hapa anasema amen kwenye kikosi iwe ame kwenye kikosi iwe uhakika. Huyu hapa anasema alhamdulillah. Huyu hapa anasema nguvu moja. Mungu ni mwema. Huyu hapa anasema this is Simba. Mwingine anasema kwamba hivi Mbeya hakuna nini? Kuna nini? Mbeya kuna mchezo wa Mbeya City versus Simba Sport Club. Huyu hapa anasema kwamba Mungu ibariki Simba. Huyu hapa mwingine amefunguka na anasema kwamba wenzetu wametoa madela huko. Huyu mwingine anasema kwamba alama tatu ni muhimu mno. Huyu hapa anasema na all the best. Huyu anasema naona wamepita hapa Iyunga, kila laheri Simba. Huyu hapa anasema kwamba safi sana chama langu. Huyu hapa anasema kila laheri mabingwa wa nchi hiyo kesho. Huyu hapa anasema tayari wameumia. Huyu hapa anasema kwamba haya bwana. Huyu hapa anasema kila laheri kwenye hiyo mechi muhimu. Mwingine anasema kwamba naona watu wanaongea vitu ambavyo vipo tofauti. Huyu hapa anasema tunashukuru Mwenyezi Mungu kikosi chetu kufika salama na watakia maandalizi mema kwa mechi. Huyu hapa anasema kwamba haya bana, yeye anasema yupo single eti. Haya bana, huyu hapa anasema kwamba aise. Huyu hapa anasema kwamba jamani naomba huyu hapa anasema kwamba mnyama ni mkali. Huyu hapa anasema kwamba jana walipanda ndege imekuwa shangwe mitandao, yaani akimaanisha Yanga. Huyu hapa anasema kwamba wangekuwa uto wangetangaza kujifia kwa kuwa wamepanda ndege. Huyu hapa anasema kwamba Simba kama Simba, Mungu ibariki timu yetu na mwaka huu tunachukua tena. Lakini huyu anasema kwamba kikosi cha mabingwa wanasubiri siku ya kukabidhiwa kombe tu. Huyu mwingine anasema kwamba shukuriwe Mola, lakini mwingine anasema all the best champ. Huyu hapa anasema kwamba Mbeya kazi anayo. Huyu anasema nguvu moja, mwingine anasema City with green view. Watu wamefunguka wadau. Nikisema nisome maoni yote basi itakuwa sawa, itakuwa shida. Wacha nitie nukta hapo and then tukutane katika stories zinazofuata. Hii ikiwa ni Dream Online TV Sport Lady Rehema Hamis, nikwambie tu nikutakie siku njema iliyo kwako. Kwa heri kwa sasa.